Nichukue maneno ya mwanachuoni mmoja Ibn Ataillah, alikuwa anatoa usia, anasema la tashab man la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba haiwezi kukunyanyua, haiwezi kukupa nafuu, haiwezi kukupa yani manufaa hali yake alionayo. La tashab man la yunhidhuka haluhu, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba haitakuinua, haitakunufaisha hali yake. Kuna watu hali yake, muonekano wa hali tu alionayo, kama muonekano ule unakuambia kitu fulani. Kuna watu ile hali alionayo, ule muonekano wake tu, kama ile hali inakuambia maneno fulani fulani. Wako watu namna hiyo. Kwa hiyo wale ambao kwamba hali zao zinatueleza maneno fulani fulani ya kutukumbusha akhera, hao ndio tusuhubiana nao. Yule bwana akasema usisuhubiane na mtu ambaye kwamba haiwezi kukunyanyua, haiwezi kukusaidia hali alionayo. Wala yadulluka ala Allahi maqalu, wala hayakujulishi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu maneno yake. Huyo mtu hata maneno yake hayakujulishi uwepo wa Mwenyezi Mungu, wala hayakujulishi ukubwa wa Mungu. Wako watu hata akipita mahala tu ile hali alionayo inakuwa hivi. Hata wakati mwingine pengine kina mama wamekaa wamejisahau, wameacha nyuso zao wazi, anaweza akapita vichwa vyao wameachwa wazi, anaweza akapita mtu mwingine wala wasishtuke, lakini akipita mwingine, shehe huyo anapita. Yaani zile hali zile zinawapa mawaidha. Kwa Ibn Atai anatuhusia kwamba ndugu yangu, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba ile hali alionayo haiwezi kukuinua. Sasa sisi tusuhubiane na mashehe zetu waliotangulia kwa kusuhubiana kupitia vitabu vyao, wameacha ilmu zao na walio hai. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ayul julasa'il khair, ni kina nani nikikaa nao kikao kile kitakao cha kheri sana? Yani ni kikao gani nikikaa na hawa watu nitapata faida? Mtume akamwambia, kaa na mtu ambaye kwamba yale maneno yake yatakuzidishia ufahamu wako. Kaa na mtu ambaye kwamba ile zungumza yake itakuongezea elimu yako izidi. Na sisi itikadi yetu, sisi watu wa tarika zote, hakika yetu, itikadi yetu, tunaona watu wenye maslahi wanastahili kusuhubiana na wao ni mashehe zetu, ni masharifu wetu, ni wasomaji wetu, ni maustadhi wetu. Hawa sisi watu wa tarika tunajua hao ndio watu wa kheri wa kusuhubiana na wao. Hawa itikadi yetu sisi watu wa tarika ni masharifu wetu, mashehe wetu, maustadhi wetu ndio watu wa kheri. Kama tunavyojua, hawezi mtu kufaulu mpaka asubiane na yule aliyofaulu. Ukimwona mtu amefaulu, mambo yake yamemtengenezekea hapa duniani, mambo yamekuwa mazuri, yeye si mwanzo. La yaflah man aflaha illa bisuhbati man aflah, hawezi kufaulu aliyefaulu ila alisuhubiana, ila kwa kule kusuhubiana na mtu aliyofaulu.
Sisi kufaulu kwetu ni kusuhubiana na watu kama hao. Ndio yule mmoja akasema, khussa li nafsika adhkara, itengenezee mazingira mazuri nafsi yako, yani mazingira ya dhikri, itengee muda nafsi yako iwe nafanya dhikri kama hizi. Hizi ni dhikri jamani. Mashehe zetu walituanzishia tarehe kama hivi, tukawa tusoma maulidi kama hivi, walitengenezea mazingira ya kuziandaa nafsi zetu, kuziweka vizuri. Kisha akasema watwir mantara, watwir maa kulli mantara, lakini vile vile ruka pamoja na kila aliyoruka, soma maulidi pamoja na kila aliyosoma, fanya dhikri pamoja na waliofanya dhikri, hapo utafaulu. Leo mtu anakuja anatuambia maulidi haifai. Hebu tucheki, tangu tumeingia hapa tumeona pombe linanywewa hapa? Sheikh Shahrani mwanzo kabisa alisema eneo la maulidi ni hili hapa. Kama kuna mengine yanafanyika huko kwenye mibazi, huko sio maulidini. Na hao wamekimbia eneo la maulidi. Allahumma salli. Maana wale wanatutuhumu wanasema wale watu wa maulidi wanafanya uchafu sijui. Hebu jamaa, eneo la maulidini ndio hapa. Sasa kama kuna mjinga mmoja yeye yuko huko anakunywa pombe huko, anafanya maasi huko, sio maulidini. Wanatutuhumu bure tu. Maulidini hapa. Kitu gani tunachoongeza? Mbona wanachanganyikana na hivi? Kuchanganyikana tena, baadhi ya misikiti yao ndio haina hata pazia kabisa. Wanaswali hivi hivi. Ni ndivyo au sivyo? Baadhi ya misikiti yao haina pazia kama ile.